Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Juma Lokole amezidi kuzungumza vitu vingi sana kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho kinaruka pale Wasafi Media ambako yuko Juma Lokole na wenzake Juma Lokole bwana, kuna section inaitwa Kodi. Kwa hivyo anazungumzia watu pasipo kuwataja majina, alafu nyie wenyewe ndio mtajiongeza mbele ya safari. Sasa wamemzungumzia leo, Juma Lokole amemzungumzia Hamisa kuhusiana na video ambazo ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani nimekuletea hizo video. Ni video ambazo amezungumzia video ambayo Hamisa alikuwa chumbani. Hamisa alikuwa chumbani na kuna mazawadi pale kitandani na nini, kuna madola pia, mapesa mengi sana alikuwepo pale kitandani, madola mavi, yale mabulungutu yale, unajua zile yale imefungwa kibandali kile, unajua zile, lakini pia na mikoba fulani hivi za brandi, unajua zile, na watu wakasema ni Aziz Ki ndo kamfanyia hiyo surprise, na mimi pia nikaweza kusema kwamba Zuchu alimfanyia Diamond Platnumz, lakini Hamisa yeye kafanyiwa na Aziz Ki na mapesa juu, unajua zile. Sasa Juma Lokole amezungumzia zile pesa ambazo zilikuwa pale kitandani, hizi dola ambazo nimetoka kuzizungumzia kwamba kulikuwa na dola pale kitandani kwenye hiyo video ambayo kaiposti Hamisa Mobetto. Sasa zile dola Juma Lokole anasema yani ni kama ile skendo iliyotokea kwa Chief Godlove kwamba jamaa anaweka tumbao pale katikati, alafu juu pesa noti ya 10,000 na chini noti 10,000. Watu wakawa wamesanukia mchezo. Sasa hata Hamisa Mobetto pia Juma Lokole anasema amefanya huo mchezo. Ukiangalia zile dola kama ambavyo unaziona hapo, nimezoom sana, unaona huo weupe huo. Juma Lokole anadai huo weupe sio hela, yani dola sio nyeupe kiasi hicho. Yani anadai kwamba hapo hayo ni makaratasi Hamisa Mobetto kaweka, alafu kaweka hiyo dola kwa, yani ameweka noti ya dola juu alafu na noti ya dola nyingine chini, lakini katikati pale kaweka makaratasi. Tumsikilize Juma Lokole akielezea mwenyewe kuhusiana na hii video.
Kavishwa pete. Lakini katika vitu ambavyo watu wengi wa Mbeya wengi hawajagundua, dada yetu bwana, juzi ilikuwa ni kumbukizi yake kuzaliwa, na miongoni mwa picha ambazo ameposti, moja ina taharuki kidogo.
Alivaa nyeusi, alivaa nyekundu,
Nena na alova pinki.
alivaa pinki.
Katika ile picha alova pinki dada yetu, na wafungulia kodi. Nendeni kwenye picha zile picha. Swipe ya kwanza, ya pili.
Ni swipe au sweep?
Swipe.
Swipe bwana Babu Idi.
Swipe, okay, sawa.
Umeona? Zoom ile picha kama we ni Mbeya kweli na macho yako yanaona mbali. Zoom ile picha kwenye kile kipengele cha dola pale, kuna dola naziona pale zimekaa.
Janifanyia
Zile dola zile
izumu mie Hadija mzee.
zoom Hadija mzee hapo. Zile dola ambazo ziko chini, kuna dola nyingine zimekaa kama vibunda viwili. Katikati kuna makaratasi, alafu juu ndo kuna dola, chini kuna dola.
Juma.
Kwenye picha ya ngapi? Ya pili, ya pinki ndio.
Ya hiyo ya pinki,
Wewe
zoom hizo dola. Kuna dola nyingi, alafu kuna kama kuna vibunda hapo katikati.
hapo Juma Mbea, mimi mmeniacha hapa.
Ndio kweli.
Hii kodi imeniweka nyuma. Hadija,
Hizo
He,
hebu pindua huku nione kidogo.
mbona upande huu sielewi?
Hadija.
zoom hizo dola hapo, vibunda hivyo.
Ndio ninachofanya, nipo kwenye kuzumu.
Ukiwa Mbeya macho yako lazima yaone mbali.
Hebu Hadija nionyeshe na mimi.
Hizo sio dola, ni vibunda ambavyo vimetengenezwa ili katika upata muonekano mzuri wa
Hadija, hebu nione basi.
Tulia wewe, mtoto mdogo Kasongo. Mbona wewe?
Kwani mambo ya Chifu Godlove unayaona hapo kweli?
mambo ya chifu ndo hayo.
Maana Chifu ndo shughuli zake hizo.
Chifu sasa kashavuka huko.
Kashatoka.
Nimeangalia mpaka na hii nyingine pia, hii ya kwanza ya pili
Hiyo nilokuagiza uangalie, umeangalia, umeiona, umejua.
nimeangalia ndugu yangu,
Umeona eh? Umeona huo weupe huo?
weupe umekuwa weupe wote pil.
Dola ainaga hiyo. Alafu angalia, ukitaka kujua dola aina weupe, angalia hizi za chini ndio dola zenyewe sasa.
Hizi zingine zilizokasi ndo hapo nakwambia.
Hizi za chini hizi si dola 500, si 600.
Hadija, basi nionyeshe tu picha nijue ni nani nimekosa.
Kuna kamera kule Babu Idi.
Aha, hapo nimeona. Haraka haraka. Hii kwa hiyo Sasa drama hajaacha mpaka leo.
Lakini ku spice up ndio mambo ya ustaa.
Ndio mambo ya ustaa. Lakini sasa ustaa
Lazima uspice.
Kama
kwani wewe, kwani si dola nyingine umepata wapi? Si za kwake? Kwani ulishindwa kuchange zikana? Kwani kile kibunda kimoja kile ni shilingi ngapi?
Zikanani basi zikajaa.
Niwaulize wewe, nikuulize wewe mtu wa dollars.
Mimi mtu wa dola kesi sijawahi kushika kibunda chote kile.
Yaani manake Hadija, kuna sehemu ambazo utafanya kiki lakini kuna muda unatakiwa uvuke huko.
Uvuke. Unajua ni sawa sana wale wanawake ambao wana edit picha eh? Kuna kujisahau kama mkono unapindisha hadi ukuta.
Ndugu yangu.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni bahati mbaya. Watu wengi hawajagundua kwamba zile ni fake.
Watu hawajagundua.
Yaani zilizo original ni zile ya juu na chini au ya juu alafu na zile za chini, kwa sababu dola inaga weupe.
Zile zingine zilikuwa yani zile zilizotandazwa ambazo kama moja moja zile zilikuwa.
Yaani sisi
Real kabisa.
Ukizumu hii ile ambayo imekaa kibunda ndio unaona weupe huku kwenye kile kibunda hapa katikati kuna weupe mwingi sana na huku pembeni weupe umeshamiri.
Na tunaoelewa hivyo ni makontawa tu.
Makontawa tu wa Dar es Salaam. Yaani huwezi kuwa kama sio Mbeya huwezi kuelewa
Huwezi kuelewa.
Mimi sikuona.
kinachoendelea. Sio wewe. Sasa hivi na imani wengi ambao wataelewa hii kodi
Sio wewe.
Yaani sikuona.
wataenda kuangalia.
Kwa sababu Hadija wewe hujapitia hayo mambo, kwa hiyo makontawa tunajua hizi kontawa hili. Kashafanya biashara anaelewa.
Umenishinda Juma. Juma umenishinda.
Kwa hiyo baada ya
So ndo hivyo, umemsikia Juma Lokole kuhusiana na hizo dola feki ambazo Hamisa Mobetto kaweza kuposti. Yakasa kwamba amejuaje kama feki au yeye anazopewa na yule bibi Kajala ndio waga OG au? Yakasa pia kwamba wewe hata kama hujawahi kushika dola, midoli gani mipana kama gazeti? Midola gani mipana kama gazeti? Yakaja akasema kwamba mbona zinaonekana tu ni feki, kwa sababu kwamba dola feki zinaonekana jamani. Kwa sababu kwamba huyo okay, anasema huyo ni nani jamani, nikimbie nikamuone. Huyu akaja akasema kwamba nimeona tayari jamani, japo hata sijui hiyo dola. Yakaja akasema posti ya nani jamani, kwa sababu kwamba dada yake dada anayemiliki Aziz Ki.